Jina lako Bwana, lina nguvu, jina lako Bwana, lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana, lina nguvu Yawe. Lina nguvu jina lako Bwana. Sema tena, lina nguvu. Lina nguvu jina lako Bwana. Lina nguvu. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Bwana. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Bwana. Milele nikae uweponi mwako milele. Inua mikono yako juu. Nikae uweponi mwako milele, Yawe, nikae uweponi. Sema milele. Milele. Sema kwa sauti ya Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mamlaka yako na baraka zako zishuke kwenye ibada ya leo.
Sema ya Bwana Yesu, mamlaka yako na baraka zako zishuke kwenye ibada ya leo. Ee Bwana Yesu, zile nguvu zako za utendaji, zile nguvu zako za utendaji, Ee Bwana Yesu, mamlaka yako ya kimbingu ishuke kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, zile nguvu zako za utendaji, zile nguvu zako za utendaji, Bwana Yesu, mamlaka yako kimbingu zishuke kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Piga Amina, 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 amina.
Makofi. Amina.
Nami natangaza neema hapa. Yeyote aliyeingia hapa, adui yako aende apigwe kwa jina la Yesu.
Vijana watu wakisimama wakishangilia Bwana.
Sema tena amina. Sema tena amina.
Amina.
Kila kizuizi ambacho kimekamata maisha yako kinapigwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Amina. Yes.
Inua mikono yako juu, sema Yesu, niko hapa, ninazihitaji baraka zako, ninazihitaji neema yako, zile funguo za mbinguni zipate kufunguka kwa jina la Yesu.
Yesu, niko hapa. Ninazihitaji baraka zako. Ninazihitaji neema yako. Zile funguo za mbinguni zipate kufunguka kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi tena mengi mahali ulipo.
Amina. Yes, yes.
Ashukuriwe Mungu ambaye ametufikisha tena hapa, na huu ni mwezi mpya kwenye nyanja ya kiuchumi.
Ndio. Amina.
Huu ni mwaka Huu ni mwaka mpya wa fedha kabisa, sema amina.
Mpya. Yes. Amina.
Na tupo kwenye mwezi wa baraka kabisa, ambao ni mwezi wa kiuchumi, sema amina.
Amen. Kabisa. Amina.
Kiserikali kuna sherehe maalum ndani ya mwezi wa saba, ni sherehe ya watafutaji, sherehe ya wafanyabiashara.
Kabisa kabisa. Ndio.
Inaitwa nini? Inaitwa nini? Inaitwa nini?
Saba saba, sema amina.
Amen.
Yaani maana yake saba alafu hiyo ya saba nyenzake ndio inaitwa saba saba. Sio chaba chaba, maana saba saba.
Makofi makubwa tena. Amina.
Yesu apate kukubariki.
Amina.
Bila kupoteza muda, somo langu linaitwa Baraka za mwezi wa saba.
Baraka za mwezi wa saba. Amen.
Somo langu linaitwa Baraka za mwezi wa saba.
Amina.
Hii miezi wakati inapangwa, ulimwengu wa roho ilikuwa ina uhalisia.
Ndio. Yes.
Kila namba unayoiona kuanzia 1 mpaka 12, hizi namba ulimwengu wa roho zinaishi na zina nguvu kamili ya utendaji Sema ameni.
Ndio. Zinaishi kabisa. Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hizi namba unazoziona 1, 2, 3 mpaka 12, hizi namba zina uhalisia.
Ndio. Yes.
Ulimwengu wa roho, kila namba ina baraka yake na ina fungu lake.
Ndio. Amen.
Ongea kwa sauti sasa, baraka za mwezi wa saba.
Baraka za mwezi wa saba.
Somo langu linaitwa baraka za mwezi wa saba.
Amina.
Namba 7. Kwa nini namba 7?
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Namba 7 ni maalum kwa ajili ya watafutaji, wale watu wawajibikaji.
Amina. Ndio.
Kuna siku 7 za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, ili upate kujipatia kipato pale.
Hey. Ndio. Yes.
Lakini ndani ya namba 7, ili utimize mwaka mzima, unahitaji namba 5 ya nyota.
Ndio. Hey. Ndio.
Uwe na nyota pia.
Yeah.
Sema amina.
Amina.
Na katika namba 7 hapa hapa kuna nyota 7 za Mungu.
Hey. Zipo.
Usipokuwa nazo umefeli.
Ndio. Umeferi kabisa.
Sema amina.
Amina.
Namba 7 huwakilisha namba ya Mungu yenye maana kuwa kuna roho 7 za Mungu na nyota 7 za Mungu.
Amina. Yeah.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza. Soma hapo.
Yes.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza. Soma hapo haraka haraka.
Amen.
Amen. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 na mstari wake wa kwanza atasoma kwa jina la Yesu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu, roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ehe. Aliye na nini? Roho 7 za Mungu na zile nini? Nyota 7. Sema amina.
Amen.
Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, roho saba za ulinzi,
Sema ee Bwana Yesu. Zile roho 7 za ulinzi Jumatatu hadi Jumapili nazivuta zije kwangu.
Jumapili futa sije kwangu.
Ee Bwana Yesu, zile nyota 7 nazivuta kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nyota futa jina la Yesu.
Nyota Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Sema njoo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kumbe ili ufanikiwe lazima uwe na hizi nyota 7.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ili ufanikiwe lazima uwe na hizi roho 7 za Mungu ambazo anasema utabarikiwa uingiapo, kwa sababu una roho 7 ya Mungu.
Ndio. Hey. Ndio. Zipo hapo.
Utabarikiwa utokapo.
Ndio.
Na mimi natangaza kuanzia kesho nenda kasae kwa jina la Yesu. Yes! Kiwango chako cha baraka, kiwango chako cha kumiliki, kiwango chako cha mafanikio kiende kipande kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Na yule aliyekushusha ninamtamkia leo, namtabiria aende ashuke mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yes. Hey.
Sema amina. Yule aliyekuletea mabaya sasa hivi mabaya 7 yampate mwenyewe kwa jina la Yesu. Yule aliyeachilia giza kwako, giza limfunike mwenyewe mara 7 kwa jina la Yesu. Yule aliyetamka laana kwako, sasa hivi laana impate mara ngapi? Hebu nyanyuka juu, sema apigwe, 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 apigwe kwa jina la Yesu. Alafu inua mikono yako juu, chapa makofi mengi kabisa. Kama ni ulipo, kuna ngome zinaenda kuanguka, kuna madhabahu zinaenda kuanguka, kuna mchawi mtu anaenda kuanguka, kuna utajiri wa makafa, kuna mtu anafanikiwa, sio kwamba anastahili.
Ndio.
Hapana, hapana, amekamata nyota za familia nzima.
Ndio.
Yes. Kuna mtu ana biashara nzuri, sio kwamba anaistahili ile biashara. Hapana, Amekamata haki za watu.
Hapana. Haki za watu jamani. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Yeyote aliyekukamata apigwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na yule anayechokonoa mizimu, anayechokonoa mizimu ili iwe upande wake, leo ile mizimu imgeukie, mpige mwenyewe kwa jina la Yesu. Acha nikwambie kitu. Siku moja Musa alipomlalamikia Mungu.
Akamwambia Bwana, mbona mambo yamekuwa mengi?
Yes.
Mbona mambo yamekuwa mengi? Kila siku maadui wanatuinukia. Mara leo wanatuinukia Mkanaani, kesho Myebusi, kesho Mperizi. Akaambia hapana, ili wajute wataingia kwa njia moja. Tutatumia ile namba 7 ya Mungu, watapigwa, watawanyika kwa njia ngapi? 7. Hebu kunja ngumi namna hii. Yes. Shuka kabisa, anza kuizungusha namna hii. Sema kuanzia leo, malaika saba, malaika saba ninawatuma upande wa mama, upande wa baba, malaika saba sasa hivi waanze kupiga maadui zangu. Hebu sema adui yangu ninakupiga kwa jina la Yesu. Alafu piga kelele kusema amina.
Sindikiza na makofi makubwa sana.
Hujanielewa?
Hapana.
Maandiko yanasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Yes.
Haya ndiyo yanenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu.
Amen.
Yes.
Roho nini?
Saba.
Roho saba za Mungu.
Yes.
Kuna mtu upako wa namba 7 unamvaa hapa.
Yes.
Upako wa namba 7 unamvaa hapa. Sema amina. Kuna upako wa namba 7 unamvaa hapa.
Amina.
Yaani pale wanapohitaji mtu sahihi, uwe ni wewe kwa jina la Yesu.
Anapokea.
Yes. Na nakuachilia nyota.
Ndio.
Unajua nyota ni kitu ambacho kinang'aa, eh?
Kabisa kabisa.
Nyota inang'aa, eh?
Inang'aa.
Sasa hivi kama kuna kazi mahali, nenda kamiliki wewe ile kazi. Kama kuna watoto wenye akili, wewe ni wa kwako. Yes. Kama kuna ndoa yenye furaha, iwe ni ya kwako. Yes. Lakini pia nasema na binti mmoja ananifuatilia hapa. Wewe ambaye una mume, nenda kapate mume sahihi kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninatangaza hapa, sema amina.
Amina.
Ule mwisho wa maisha magumu umeisha hapa.
Yes.
Ninaweka mpaka wa mateso. Ninaweka mpaka wa shida.
Yes.
Ninaweka mpaka wa laana. Chochote ambacho kimekamata maisha yako kipotee mara saba kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Ongeza makofi na vigelegele mbele za Bwana.
Yes. Namba 7 imebeba baraka.
Yes.
Namba 7 imebeba nini?
Baraka.
Baraka. Maandiko anasema Bwana Mungu alifanya kazi siku 6. Siku ya kwanza mpaka ya 6 alikuwa anahangaika. Amuumbe mwanaume mfupi kama ndungu, amuumbe mwingine mrefu kama ngongoti. Baada ya kuhangaika pale, ilipofika siku ya 7, maandiko anasema Bwana Mungu akastarehe.
Yes.
Akaacha kufanya kazi yake yote.
Kabisa.
Hebu soma Mwanzo 2, soma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 2 na 3. Mwanzo 2:2 mstari na mpaka 3. Soma hapo. Soma.
Amen.
Ehe, Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3. Soma hapo haraka haraka.
Amen. Mwanzo 2 na mstari wa 2 nitasoma kwa jina la Yesu. Na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote
Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, Akastarehe.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Kumbe namba 7 ni namba kustarehe.
Amina.
Hebu jipige kifua, sema kuanzia leo magonjwa yanaisha. Sema kuanzia leo umaskini unaisha. Sema kuanzia leo madeni kwisha. Sema kuanzia leo laana, mikosi, ndoto mbaya potea. Msomaji.
Akaacha kufanya kazi yake yote
Baada ya siku ya 7 kustarehe, akaacha kufanya kazi yake yote
aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya 7, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaibariki na kuitakasa mwezi wa Sema Bwana Yesu, ninabariki mwezi wangu wa saba uwe ni mwezi wa kuinuka.
Ee Bwana Yesu, ninaibariki na kuitakasa mwezi wa saba. Ee Bwana Yesu, ninabariki wangu wa saba uwe ni mwezi wa kuinuka.
Sema Bwana Yesu, mwezi wa saba uwe ni mwezi wa kishindo katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, mwezi wa saba uwe ni mwezi wa kishindo Jina la Yesu.
Piga makofi mengi kabisa.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Unisikilize kwa makini.
Ndio.
Namba 7 huwakilisha pumziko na baraka.
Ndio. Amina. Yes.
Pale ulipoteseka, pale ulipohangaika, pale ulipotabika, mwezi wa saba Mungu akupumzishe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Napokea.
Hata kama kwa wanadamu umeona kama haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana.
Haiwezekani kabisa.
Sema amina.
Amina.
Mwanadamu ana macho.
Kuona mwisho hapa.
Ndio.
Mwanadamu anaviona vinavyoonekana hapa, lakini Mungu anaona miaka yako 10 wewe ni nani.
Yes. Amina.
Ndio maana nisikilize kitu kimoja.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unemuona shujaa kuzaliwa kama shujaa, unemuona tajiri akuzaliwa kama tajiri.
Ndio. Yes.
Duniani watu wote huzaliwa tukiwa sawa.
Sawa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Kila mtu huzaliwa akiwa sawa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kiwango cha mafanikio yako ni juhudi yako binafsi,
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
wala sio upendeleo au uchawi.
Kabisa.
Hapana, ni nidhamu yako ya kazi na nidhamu yako ya matumizi ya fedha kukufanya kupanda kiuchumi.
Hapana. Ndio. Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Watu wote tunazaliwa tukiwa sawa, watu wote tunaanza moja.
Amina. Moja.
Kiwango cha baraka zako ni jitihada yako mwenyewe.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Hakuna mtu ambaye amezaliwa na degree kwamba alipozaliwa tu pa ewe please kachukua degree yako hii hapa.
Hakuna kabisa. Hapana, hayupo huyo. Yes.
Hakuna aliyezaliwa na mume alipozaliwa tu pa Mariamu ndoa hii hapa.
Hayupo.
Hayupo.
Yes.
Hakuna aliyezaliwa na majumba. Sema amina.
Yes. Amina.
Ila yule mtafutaji, cha kwanza iko hivi, ngoja niseme hili neno Mungu apate kubariki.
Hey. Ndio. Sema baba, sema baba. Yes.
Tuna shida ya walokole wengi sasa hivi wanabadilisha maandiko na kutaka yawafuate wao.
Ndio. Kabisa kabisa.
Acha nikwambie, neno la Mungu halibadiliki, liko pale pale.
Hey. Halibadiliki kabisa.
Mathayo 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Hey. Kabisa. Yes.
Kati ya hivi vitu vitatu vilivyotajwa pale, ni jambo moja tu ambalo ni la maombi, ombeni nanyi mtapewa.
Ndio. Moja.
Basi
Makofi kama ungeelewa ungechapa makofi makubwa tena. Yes, amina.
sema amina. Hakuna maombi ambayo yanaleta hela, hayo ni mazingaombwe.
Hapana, hakuna. Hey.
Hakuna maombi ambayo yanashusha gari.
Hapana.
Yaani leo nianze kwa jina la Yesu, lika baba baba baba, Prado hii hapa.
Eh. Hayapo kabisa.
Hayapo haya maombi. Hakuna maombi ambayo yanashusha gari na nyumba, kwamba twende kwenye kiwanja, Baba fanya maajabu, Mungu mwenye uweza, lika baba baba baba, ghorofa hili hapa.
Hey. Hey. Hayapo.
Ungekuwa hakuna haja ya kazi.
Ingekuwa kabisa hamna haja.
Sema amina.
Amina.
Utajiri hauji kwa kupiga sana magoti kanisani bila kufanya kazi. Ni uongo, ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Ingia kanisani, omba, ukimaliza nenda kafanye kazi.
Hey! Kafanya kazi.
Sema amina.
Amina.
Nataka niwaambie wenye akili mbovu, wenye akili nini?
Hey! Mafu.
Omba kanisani, ukimaliza kafanye kazi.
Yes. Kafanya kazi.
Unalikuta libinti lililorogwa.
Hey.
Mungu nibariki, Mungu nibariki, oh Yesu wa mchungaji John nibariki.
Hey. Yeah.
Alafu linalala mpaka saa 4.
Yes. Itapata pesa. Wapi?
Alafu likiamka linaangalia wallet yake, linafungua wallet.
Hey. Yes.
Hey, Yesu nilikuomba jana unibariki tu.
Hey.
Havijatokea.
Hamna hata mia.
Yesu hajajibu maombi.
Hey.
Anapiga na magoti. Oh, Yesu. Hakuna.
Haipo hiyo.
Unapoteza muda.
Makofi kama ungeelewa kabisa.
Sema
Yes, hamuna hiyo.
jifunze kuomba.
Ndio.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 8.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
8:18.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Yes.
Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Amen. Yes. Utajiri.
Mungu anachokupa ni nguvu, alafu wewe nenda kapata utajiri.
Na nguvu. Yes.
Sijui andiko umelisikia?
Ah,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
ndio.
Kumbe Mungu anakupa baraka, alafu wewe kafanya biashara ili baraka zake ziinuke.
Yes. Ndio. Yes. Ongeza makofi makubwa kabisa mbele za Bwana. Yes.
Roho ya utegemezi huleta laana.
Yes.
Roho ya utegemezi huleta utumwa.
Kabisa.
Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Ndio.
Binti, acha kujiaibisha kumtegemea mwanaume.
Acha. Yes.
Mwanaume akifa utamtegemea nani?
Utamtegemea nani?
Wa kwanza kumtegemea ni Mungu.
Peke yake.
Mungu, nipe akili na maarifa, ninaendeshaje maisha yangu?
Ndio.
Mungu, nipe nafasi nzuri ya baraka zangu, nipe kazi inayoendana na maisha yangu, upate fedha.
Naendeshaje? Ndio. Nipe kazi. Ndio.
Yes.
Mwambie Mungu, nipe ufahamu wa kuziendesha hizi fedha.
Ndio.
Nikitoa sadaka, niweke benki kadhaa, hii ni ya matumizi ya kwangu.
Ehe. Basi. Ndio.
Sema tena amina. Sema tena amina.
Amina. Amina.
Una uwezo wa kufanikiwa kwa sababu baraka za Mungu zipo, lakini pepo la uvivu, pepo la utegemezi, pepo la kujiendekeza ndio linakufanya unakuwa na utumwa.
Zipo. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Ngoja nikwambie, zinaa huleta laana.
Ehe. Kabisa. Yes.
Zinaa huleta laana.
Amina.
Kadri ambavyo umeshusha sketi nyingi kwa wanaume wengi, na ndivyo ambavyo baraka zako umezishusha hivyo hivyo.
Hey! Zinaondoka.
Hata uniangalie macho makali, ngoja nikutumbulie na macho meniona.
Nimeingia, ndio maana hata wamekaa kimya kwenye viti vyao hapa. Makofi makubwa kabisa. Yes. Amina.
Idadi ya vitanda ambapo wamenyoosha miguu, na ndivyo baraka zako zimeondoka hivyo hivyo.
Hey! Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu apate kukusaidia akupe na kuelewa maandiko.
Napokea.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu anampenda sana yule mtu ambaye anaanza kujitafutia mwenyewe.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Alafu Mungu, ngoja niongee kauli nzuri.
Amina.
Mungu ana watu wanne ambao huwa anawaheshimu sana.
Amen.
Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ni shujaa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakati wengine wote wanakata tamaa, wakati wengine wote wanarudi nyuma, yeye anasema najua anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Ndio. Yes. Amina.
Wakati wengine wanachepuka, wanasema maisha yamekuwa magumu, tukalime, yeye anasema yupo Mungu wa baraka aliyesema utabarikiwa mjini.
Hey! Hey! Yupo hapa hapa hapa.
Hapa hapa anatoboa. Sema amina.
Amina.
Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Ezekieli.
Hey!
Soma Ezekieli 8 mstari wa 8.
Yes.
Bwana mmoja alikuwa anaitwa Ezekieli.
Ndio.
Familia nzima imekaa kwenye mateso.
Hey!
Familia nzima imekaa kwenye shida.
Kwenye shida.
Lakini yeye peke yake alisimamia msimamo wake.
Peke yake Ndio.
Mungu atanibariki hapa. Hata kama ukuta wa umaskini nauona, najua siku yangu ipo.
Atanibariki hapa. Ndio. Ipo hapa.
Sema amina.
Amina.
Soma hapo.
Yes.
Kitabu cha Ezekieli 8 na mstari wake 8 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango.
Nami nilipotoboa, Hebu inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa.
Amina. Yes.
Yale maisha magumu uliona hayana mlango, leo tunatoboa mlango upatikane kwa jina la Yesu. Zile baraka zako zilizokwama kwenye ukuta wa kichawi, tunatoboa upenye kwa jina la Yesu. Hebu sema natoboa, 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 natoboa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga vigelegele vingi kabisa. Ninamwona binti mmoja hapa, baraka zake zinatoboka kwa jina la Yesu. Sema amina. Kuna ukuta wa magonjwa unatoboka, afya inaingia kwa jina la Yesu. Ule ukuta wa maugomvi ugomvi tunautoboa, amani ionekane kwa jina la Yesu. Watoto wanaofeli shuleni, ule ujinga tunautoboa, waende wafaulu kwa jina la Yesu. Hebu nyanyuka juu, piga na makofi mengi kabisa, nyanyuka juu. Sema kila ukuta unatobolewa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Alafu kaa na Mungu apate kukubariki.
Amina.
Nini unahangaika?
Nini?
Biashara ngumu, hata kama ni ngumu kama ukuta, sema natoboa, unavuka kwa jina la Yesu.
Natoboa. Yes.
Ndio maana leo nimekuletea mafuta maalum ya baraka.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nikikumiminia kwenye mikono yako, mwezi wa 7 nenda kamiliki kwa jina la Yesu.
Hey. Inapokea. Yes.
Kuna kiwango cha kumiliki fedha kinaenda kuonekana hapa kuliko miaka mingine yote.
Amen. Amina.
Mwaka huu ni mtu tofauti.
Napokea. Yes.
Natamani kama niachilie neno la baraka, lakini nikiwa naendelea hapa, ninaiona hardware mahali, ninaiona hardware mahali, lakini ile hardware ni kama imefilisika.
Achilia Baba. Ehe. Yes.
Endapo na hardware uliokuwa na hardware ikafilisika, njoo mbele hapa.
Yes. Makofi makubwa kabisa mbele za Bwana. Yes.
Wakati ninaomba Mungu ananiambia nirudishe ule upako wa hardware.
Yes.
Kuna hardware mahali zimekufa. Mzee, hardware yako ilikuwa wapi? Tanga. Unaitwa nani?
Honorati.
Honorati. Mara ya kwanza kabisa nakuona hapa. Mzee, hardware yako ilikuwa wapi?
Yuko Mwembeni, maeneo ya Koloni.
Kolomi, Mwembeni. Haina mafanikio kabisa.
Imeshakufa kabisa. Mama Kileo, redio yako ilikuwa wapi?
Kwa Ubungo nilifunga kabisa.
Ulifunga kabisa. Inua mikono juu namna hii. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninarejesha.
ninarejesha zile baraka zilizopotea, zile baraka zilizokufa zinarejea kwa jina la Yesu. Nami nataka nitabiri hapa na kuachilia upako.
Yes. Ndio.
Naenda kafungue tena upya.
Yes.
Baraka za mwezi wa saba.
Ndio.
Itakakotokea fedha mimi sijui.
Yes.
Bali nenda kafungue tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Naachilia upako.
Upako.
Hadi wewe kainuke tena upya.
Yes.
Fedha zinatoka wapi mimi sijui.
Ndio.
Nenda kapokea baraka kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kuachilia upako.
Upako.
Wa mwezi wa saba.
Ndio.
Vilivyokufa viende virejee tena.
Yes.
Upako kuchipua chipua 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 chipua.
Ndio.
Roho Mtakatifu aviamshe tena kwa jina la Yesu. Ninaachilia upako.
Yes.
Vile vilivyokufa.
Ndio. Yes.
Vile vilivyokufa.
Ndio.
Vipate kuchipuka tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema mipango ya maadui imefeli kwa jina la Yesu.
Mipango ya maadui imefeli.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mahali ambapo baraka za mwezi wa saba zinaenda kutikisa mahali.
Ndio. Yes.
Hata kama ulikuwa usogei, maisha yako hayasogei, maisha yako hayasogei, yaende yasogee kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu hapa, ngoja nikwambie, kila anachoanzisha kinaenda kinaenda kinaenda, kinafika mahali kinasimama.
Hey, hey. Kinasimama kabisa.
Anajaribu kusukuma haviendi.
Yes.
Nasema nenda nenda kwa jina la Yesu. Visogee kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Kuna biashara za watu zilipoanza zilikuwa zina wateja wengi sana, lakini saizi hata wakuja kuulizia bei hayupo.
Ndio. Ndio. Hapana, hayupo kabisa.
Nani ameondoa wateja?
Nani huyo?
Nani ameondoa wateja?
Nani huyo jamani?
Leo na afumurusha kule waliko, wanakujia kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna kazi za watu zilikuwa zina baraka sana mwanzoni, watu walikuwa wanabarikiwa, Anaonekana yeye ndio mfanyakazi bora.
Ndio. Yes. Yeah.
Sasa hivi hata bosi hawasalimii.
Hey, hapo sasa. Yes.
Hey. Sema amina.
Amina.
Kuna baraka mali zinaingia.
Zipo hapo.
Kuna baraka mali zinaingia.
Zipo hapo.
Nataka nitoe neno lingine la kinabii hapa.
Yes.
Mungu leo ameniambia nibadilishe system ya kutabiri.
Yes.
Nisitabiri mmoja mmoja kwa sababu nafunga wengine.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kuna mtu ambaye alipewa mtaji mara kwanza wa kuanzisha kitu fulani.
Yes. Amina.
Lakini baada ya kuukamata ule mtaji, kabla hajaanza ulipukutika.
Yes. Yes.
Kabla hajaanza ulipukutika. Mwingine alipoanza tu vile biashara vyake, miradi yake, ule mtaji ulipukutika. Hebu njoo mbele hapa haraka haraka.
Yes. Yes.
Ulipewa mtaji, lakini kabla hujaanza kufanya chochote, ule mtaji ukapukutika.
Yes.
Mtaji ukafa.
Kafa. Yes.
Unaona? Kwa hiyo ningemtaja mmoja, wengine wote hawa nisingewapata. Inua mikono yako juu. Ulitaka kuanzisha nini?
Biashara tu.
Biashara ya duka. Ngoja nikuulize, unaitwa nani?
Julius.
Julius. Julius, ukitoka hapa kwenda nyumbani unavuka makaravati yako wapi?
Hapo Bondeni.
Hapa bondeni, sio mbali kutoka hapa. Naomba tukimaliza ibada uje unione hapa. Naona kuna kivuli chako kiko pale kwenye yale makaravati pale. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu. Unataka kuanzisha nini?
Nishafungua duka la dawa mara tatu.
Duka la dawa mara tatu na amefilisika. Nini? Ya ndio hadi wewe. Nini? Duka la mafuta. Nini? Nguo. Nini?
Nimeanzisha kuuza mchele na mafuta.
Kuuza mchele na mafuta. Nini we dada? Huyo hapo mbele yake.
Chakula.
Chakula. Nini?
Vipodozi.
Vipodozi. Nini?
Duka la nguo.
Nini?
Samaki.
Samaki. Na ukaniletee mmoja.
Samaki.
Na we samaki. Kweli nitanenepa mwaka huu. Yupi nimemsahau?
Hapana.
Inua mikono yako juu. Sema ule mtaji niliopewa.
Ule mtaji niliopewa.
Tamka kwa sauti, mtaji wangu.
Mtaji wangu.
Ninakuvuta.
Ninakuvuta.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nirejeshe.
Nirejeshe.
Mtu sahihi.
Mtu sahihi.
Wa kunipa tena.
Tena.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nirejeshe.
Nirejeshe.
Mtu sahihi.
Mtu sahihi.
Wa kunipa tena.
Wa kunipa tena.
Watu sahihi.
Watu sahihi.
Wa kuniinua.
Wa kuniinua.
Endelea kuomba bado ulipo.
Bwana Yesu ninaomba.
Pokea kwa jina la Pokea.
Watakaoinua uchumi wangu, watakaoinua biashara,
Pokea. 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 Pokea sasa hivi. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena kwa jina la Yesu.
watu wengine
Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninavuta uchumi wangu, ninavuta baraka zangu, ile roho ya kupukutisha fedha, ile roho ya kupukutisha miradi yangu ipotee kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninavuta uchumi wangu, ninavuta baraka zangu, ile roho ya kupukutisha pesa, ile roho ya kupukutisha miradi yangu ipotee jina la Yesu.
Rudi ukakae. Na wote niliowatabiria mtakuja hapa, nitawapaka mafuta ushindi.
Amen.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Namba 7 huwakilisha mapigo kwa adui.
Ndio.
Namba 7 huwakilisha nini?
Ndio.
Mapigo kwa adui.
Mapigo kwa adui. Yes.
Yes.
Sema tena ameni.
Amen.
Amina.
Sema tena ameni.
Amen.
Ufunuo Yohana 15 mstari wa kwanza. Ufunuo Yohana 15 mstari wa kwanza.
Amen. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 15 na mstari wake wa kwanza atasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Ehe. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu.
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba.
Ngoja kwanza. Nikaona ishara kubwa iliyo mbinguni na ya ajabu.
Ndio.
Yes.
Yes.
Ishara kubwa mbinguni.
Yes.
Amen.
Nataka nikwambie, maisha yako yamedharaulika muda mrefu, lakini kuanzia leo Mungu akupe ishara kubwa na ya ajabu kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Yes.
Maisha yako unayoyaona yameharibika, Mungu anaenda kukubariki tena.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaweza kuwa vitu vyako unaona kama vimeisha.
Ndio.
Vime nini?
Vimeisha.
Vimeisha.
Yes.
Nasema hapa haishi mtu kwa jina la Yesu.
Amen. Chapa, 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 chapa.
Haishi haishi mtu hapa.
Mtu. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna mwanzo mpya ambao Mungu anaenda kuanzisha.
Yes.
Kuna hatua mpya ambayo Mungu anaenda kukuanzishia.
Yes.
Yes.
Kuna hatua mpya ambayo Mungu anaenda kunene.
Kuanzisha.
Wakati niko hapa Mungu ananisemesha.
Yes.
Kuna watu waliahidiwa kazi, lakini wakaambiwa kampuni inafunguliwa, lakini ile kampuni mpaka leo hawajaitwa.
Yes.
Ama kuna kampuni mahali ambayo tutakuita tukuweke pale, alafu mpaka leo hujaitwa. Nenda pale mbele.
Yes.
Pita mbele haraka kama unabii ni wa kwako, usichelewe.
Akikataa si mmoja ananitosha. Mmoja ananitosha.
Yes.
Sema ameni.
Amen.
Vitu vingi vinaharibika kwenye maisha ya watu, sio kwamba ni wao, ni mikono ya maadui iko pale, ni mikono iko pale.
Amina. Yes. Ya maadui. Yes.
Nyie wote watatu, au wewe ni mtumishi unamlinda huyo, unamlinda huyo?
Yes.
Uliahidiwa wapi?
Kwenye duka la dawa
Wapi?
huku Tegeta.
Tegetai. Wewe
Mimi sijaambiwa ni kampuni ya nini, ila nilitakiwa niitwe kesho, ila nimeahirisha, nimeambiwa nitapigiwa simu.
kesho Jumatatu. Kabla hata kesho hujafika umeahirishwa, utapigiwa simu. Wewe
Kwenye kampuni ya NBC.
NBC ni kampuni, ni benki. NBC gari, ABC mabasi.
ABC mabasi. Ndio.
Sawa kabisa, pale ni pazuri, panakufaa. Inua mikono yako juu na mnapataka, lakini Mungu awafungulie njia. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu,
Yes.
Bwana Yesu, zile njia za baraka, ile jambo la kishindo ndani ya mwezi wa saba, Bwana Yesu, nalivuta, nalivuta kuanzia leo.
zile njia za baraka, lile jambo la kishindo ndani ya mwezi wa saba, Bwana Yesu, nalivuta, nalivuta, kuanzia leo. Pokea mtu sahihi wa kukuinua pale kwenye mabasi ya NBC.
Ndio anaachia, anapigwa, ondoka, ondoka,
Aliyekalia nafasi yako, aliyekalia nafasi yako, aliyekalia nafasi yake, aliyekalia nafasi yake, mwache, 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 mwache kwa jina la Yesu. Uliyekalia nafasi yake, achia kwa jina la Yesu.
ndio achia, ndio.
Nafasi yake uliyekalia, funguka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kanisa zima, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, na ya kwangu ni yapate kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, na ya kwangu niyapate kwa damu ya Yesu.
Rudi kule ukakae, mtakuja kuniona baadaye. Namba 7 huwakilisha mapigo kwa adui.
Sawa.
Maliza hilo andiko ulikuwa unasoma. Kuna vitu ninavyoona vinatembea hapa.
Amina.
Bwana mkubwa, usiondoke. Kabla hujaondoka hapo uje unione. Ninaona makaravati na huwa napita pale, kivuli chako kiko pale. Nije nikusaidie. Umesema unaitwa nani?
Julius. Sawa kabisa bwana Julius, nitakusaidia. Ehe, soma hapo.
Amen.
Malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Ni nini? Anza tena nikuelewe.
Amen. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 15 na mstari wake wa kwanza.
Ehe.
Tasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Ndio. Ehe. Ndio. Malaika saba, lakini wakiwa nyuma yake wana mapigo saba Sema amen.
Ya mwisho.
Amina.
Amen.
Unajua mwisho eh? Manake hakuna kingine tena zaidi ya hapo, ndicho ndio cha mwisho.
Yes. Yes.
Mungu ana kikosi cha utendaji kazi, ni kikosi maalum cha kipigo.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mungu ana kikosi maalum cha nini?
Cha kipigo.
Sema amina.
Amina.
Kikosi hiki, kikosi kazi, kikimvamia adui wa mtu huwa akimwachi salama.
Ndio. Hey. Amina.
Ndio ukitaka kutumia ile kauli kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi,
Yes.
Kuishi.
kikishuka hiki kikosi akijui samehe 7 mara 70.
Yes.
Hakijui kabisa.
Sema amina.
Amina.
Ndio maana Mungu amenipa semina hapa siku ngapi?
Tatu.
Semina hii ni kumalizana na maadui za watu na kufungua baraka zao zilizokamatwa.
Amina. Yes.
Unahitaji adui yako afe.
Ndio.
Saa 9 Jumanne njoo hapa.
Hapa.
Sema tena amina.
Amina.
Tunashusha malaika saba wenye kikosi kazi wa kwenda kumalizana na maadui za watu.
Saba. Hey. Makofi makubwa tena.
Sema amina.
Amina.
Yeyote aliyefunga baraka zako sasa hivi na yeye anastahili kufungwa.
Ndio. Amen.
Yeyote aliyekulaani na yeye alaaniwe.
Ndio. Alaniwe.
Aliyekupa magonjwa na yeye ampate.
Ndio.
Aliyekupa umaskini na yeye umpate.
Yampate kabisa. Sasa ungesindikiza na makofi makubwa kama kweli unataka adui zako ampate.
Sema amina.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya namba 7 pia ni namba ya kipigo kwa maadui.
Ndio. Amina.
Ni namba
Ya kipigo kwa maadui.
wakikakuta kamchawi kwenye nyumba yako ndo kanakatakata viuno hivi.
Hey!
Wanakauliza unafanya nini hapa?
Unafanya nini hapa?
Kwa mjukuu wangu. We bibi umekuja hapa ni kwako, una kwako. Wanakapiga mpaka kanakufa.
Hapo hapo.
Sema amina.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu.
Ndio baba.
Mbinguni kuna serikali kama ilivyo hapa duniani.
Kabisa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kuna kikosi cha polisi kinaitwa traffic.
Hey!
Kazi yake ni kupunguza mwendo. Sema amina.
Amina.
Adui yako anapokuja spidi anamwambia hey, ishia hapo hapo.
Tulia kwanza.
Sema amina.
Hey, amina.
Na mimi naona adui ya mtu anatulizwa hapa kwa jina la Yesu. Kuna vikosi vinatulizwa hapa.
Yes.
Kuna adui ya mtu anatulizwa hapa.
Yes.
Kuna uchawi unatulizwa mahali. Sema amina.
Amen.
Lakini kuna kikosi kinaitwa nini? Wapelelezi.
Yes. Hey.
Wa nini? Kule adui yako aliko.
Wapelelezi. Hey.
Hebu soma Hesabu 13 hapo.
Yes.
Soma Hesabu 13.
Amen.
Mtakapoingia kwenye nchi akupayo Bwana, kuna baraka nyingine ni Mungu anayekupa.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukawa na vitu vyako vinatokea, lakini vya Mungu kukupa vina faida.
Ndio. Vina faida kubwa sana.
Vina nini?
Vina faida.
Vina faida.
Yes.
Mungu akikupa mume akupe kukutoa machozi.
Amina.
Biashara ikianza na Mungu hakuna kujuta. Wewe ndio umekaa usiku kucha unapiga mahesabu, macho yamekutoka kama tochi.
Hapana kabisa.
Milioni iko wapi hapa?
Ni wapi hapa?
Hapa nimepigwa. Mungu akianza na wewe vipo hivyo.
Havipo kabisa.
Ufugaji ukiwa pamoja na Mungu, mifugo itazaliana na kuleta watu faida.
Ndio. Itakuwa mingi sana.
Sema amen.
Amina.
Lakini ukijaribu kwa akili zako mwenyewe, jiandae kutoka machozi. Jiandae.
Kutokwa machozi.
Wewe umeongea kwa sauti, kutoka machozi.
Kutokwa machozi. Hivyo hivyo.
Hebu soma andiko.
Kama ungeelewa ungechapa makofi makubwa sana.
Soma Kitabu cha Hesabu 13 na mstari wake wa kwanza na wa pili, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani.
Tuma watu Hapo hapo, sema amina.
Amen.
Bwana ndo anamwambia Musa watume watu. Na mimi natuma malaika, sema amina.
Yes. Amina.
Mimi natuma malaika akapeleleze baraka zako zikoje huko.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Natuma malaika kuanzia leo pale ofisini kwako wakapapeleleze.
Hey. Ndio.
Kama kuna mtu mbaya pale aliyekalia baraka zako, wanamwambia tupishe.
Ndio. Hey. Tupishe hapo.
Natangaza hivi, aliyekuzuia muda mrefu akafukuzwe kazi kwa jina la Yesu.
Ndio. Tangazo limetoka.
Endapo kuna mtu ofisini kwako, endapo kuna mtu ofisini kwako, yeye ndo amekuwa ukuta anazuia mafanikio yako, ninamwamuru mwezi huu afukuzwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Ndio.
Sema amina.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Ndio baba.
Ndoa inalindwa na watu watatu tu basi.
Amina.
Ndoa inalindwa na watu wangapi?
Watatu.
Watatu basi.
Ndio.
Sijakosea? Hapana. Ni wangapi?
Watatu.
Wewe unayefahamu mbili, ndio maana unafeli kwa sababu mko peke yenu.
Kabisa baba.
Nisikilize.
Amina.
Wa kwanza anayelinda ndoa ni Mungu anayeshikilia ule muungano kati ya mume na mke, ambaye ndio mlinzi.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, aulindaye anafanya kazi bure.
Ndio. Yes.
Mji ni nini?
Kabisa.
Mji sio ni nyumba hii. Hii nyumba kwenye maandiko inaitwa boma.
Hapana. Boma.
Boma ndio nyumba hii hapa.
Yes.
Lakini ukisikia mji au nyumba inamaanisha ndoa.
Amen. Ndio.
Ndio maana maandiko yanasema mwanamke mpumbavu hubomoa ndoa yake na nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Yes. Amen.
Nyumba sio aanze kuvunja matofali. Hapana, ni ndoa.
Ni ndoa.
Sema amen.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu asipolinda ile ndoa, hadi mwanamke anaweza akawa mbabe.
Hey.
Akija bwana, nasikia njaa. Sasa kama unasikia njaa, unasikia njaa ili weje?
Kwa mumewe hapo. Yes.
Mimi ndo nimekuchosha huko.
Hey.
Mimi ndo nimekufanyisha kazi mpaka usikie njaa.
Ndio.
Kapike bwana.
Hey. Hapo sasa.
Wewe bwana, wewe ni mke wangu. Siko saka mke wako. Mimi sio mtumwa wako.
Hey. Nyote mmeshakuwa wababe.
Sema amina.
Amina.
Vita, siku moja alinirushia message dadangu Neema, akaniambia usipige mke wako.
Yes.
Shehe anaambia Waislamu msipige wake zenu.
Ndio.
Wazazi wanashauri watoto msipige wake zenu, lakini mke sasa mkute, nipige one, nipige one, nipige one, alafu akishapigwa, majirani nakufa. Sasa kama ulikuwa unasema nipige one, maana yake si una uwezo wa kuzicheza.
Una uwezo ndio. Una uwezo wa kuzicheza kabisa.
Sema tena amina.
Ongeza makofi makubwa. Yes.
Namba 7 wakilisha uponyaji.
Yes.
Namba 7 wakilisha nini?
Uponyaji.
Wakilisha uponyaji.
Yes.
Wiki iliyopita ile ambayo nilikuwepo, acha hii ambayo nilikuwa sipo, ile ambayo nilikuwepo, nilihubiri hapa nikasema mwanamke ndo ana jukumu la kumwombea mume.
Ndio. Amina. Yes. Amen. Amen.
Usilaumu tu mume wangu anabadilika, una muda wa kumwombea?
Kabisa. Yes, hapo sasa.
Mwanamke ndo ana jukumu la kumwombea mume wake.
Ndio.
Usilaumu tu mume wangu anabadilika.
Yes.
Je, umetenga muda wa kumwombea?
Hapo sasa.
Umetenga muda wa kumkabidhi kwa Mungu?
Umetenga wewe?
Je, ukiingia ibadani unamtolea sadaka?
Ndio.
Wewe ni binti, ni mzuri, ni kweli.
Ndio.
Hata uwe mzuri kama malaika, uzuri haukufanyi kuolewa.
Hey! Haukufai kuolewa kabisa.
Utamvutia mwanaume alale na wewe, lakini sio kukuoa.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana wale wazuri sana huwa waolewaki. Kwa sababu gani?
Yes.
Anategemea kwamba mimi bwana, mimi ni mzuri kama malaika, nimejipodoa, nimepodoka, nitaolewa.
Hey. Amina.
Ulimwengu wa roho anavalishwa kinyago cha bibi.
Yes.
Wanaume wa moi. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Lakini kama ni mzuri, ukamwambia Mungu naomba nisaidie, Mungu naomba nibariki, hatima yangu ya kesho iwe nzuri, hatima yangu ya kesho iwe ni nzuri, baraka zangu nizione, uniletee mume sahihi, utampata.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Je, we binti wewe unatenga muda wa kujiombea mwenyewe? Eh?
Yes.
Unatenga muda wa kujiombea mwenyewe?
Amen.
Au ndio ukipata mlevi anza kusumbua wachungaji? Margaret, Margaret, angalia mume wangu.
Eh. Hapo sasa.
Mume wangu. Na Margaret na alivyo na huruma utasikia basi ngoja baba aje azumu. Baada ya azumu yeye anakuambia ngoja baba aje azumu.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Baada ya kufundisha yale mafundisho, yule dada ametoka ameenda nyumbani.
Amen. Yes.
Akatenga mafungo ya siku 2 kumwombea mume wake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mume alikuwa hali nyumbani.
Yes.
Mume alikuwa mshahara wake amuonyeshi mke wake.
Oh my.
Mume alikuwa akiingia nyumbani, anatoka, anaingia, anatoka, haachi hata matumizi.
Yes.
Baada ya yale mafungo tu, pale pale mume sasa hivi wana mapenzi moto moto kama nini sijui.
Ndio. Yes. Ongeza Makofi makubwa, makofi ni madogo.
Sema ameni. Kitabu cha mwisho kabisa, Wafalme wa Pili 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mungu apate kukubariki.
Yes.
Na Mungu apate kukubariki.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili 5 na mstari wake wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawajaitika, sijasikia wakiitika.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka.
Anza kusema vizuri.
Wafalme wa Pili 5 na mstari wake wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu.
Wafalme wa 5 anza mstari wa 10.
Amen. Maandiko yanasema, naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalizani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya.
Rudi nyuma, rudi nyuma kidogo.
Lakini Naamani akakasirika.
Mstari wa 10.
Naye Elisha
Elisha mtumishi wa Mungu
akampeleka mjumbe akisema,
akampelekea mjumbe akasema, enenda katika mto Yordani,
enenda katika Yordani ukaoge mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia.
ukaoge mara 7. Hapo hapo sema amina.
Amen.
Huyu jamaa Naamani alikuwa na ukoma.
Yes.
Ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa unakula vidole, ulikuwa unakula mwili mzima, ngozi inaharibika, na ulikuwa ukiwa na ukoma wanakutenga, unaonekana hufai.
Amina. Yes. Ndio. Hufai.
Sema ameni.
Amen.
Basi wakati Naamani ameenda kwa Elisha, Elisha hakutoka, akampelekea tu mjumbe, mwambie yule jamaa aende akaoge mara 7 mto Yordani.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Yule jamaa akakasirika.
Akakasirika.
Oh, mimi nilijua mtumishi wa Mungu atakuja aniombee, anitabirie, anibariki.
Hey. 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 Hey.
Ni kama waumini wengi sasa hivi, anatamani kile anachokihitaji yeye na mchungaji ndo afanye.
Ndio. Yes. Afanye hicho hicho.
Sema ameni.
Amina.
Mtu anakuja na ndoto yake anakwambia, yani anakuja na ndoto na majibu yake pale pale.
Yes.
Nimemwota nyoka kapita fya, lakini alikotokea kule yule ni Mama Hadija.
Ehe.
Haiwezekani ni Mama Hadija. Eti mchungaji sio Mama Hadija kweli huyo? Sasa hapo mchungaji aseme nini?
Aseme hawezi kusema chochote, anajibu.
Mchungaji aseme nini?
Sio ameshasema tayari.
Na ndio maana mnatabiriwa matango poli.
Ndio.
Kwa sababu unafika kwa mchungaji unaanza kujielezea.
Yes.
Na mchungaji kazi yake ni nini?
Hey.
Fika pale msalimie mchungaji.
Yes. Ndio.
Acha kuwa mwongeaji, acha Mungu aongee.
Acha ongea Mungu.
Ndio maana mimi mtu akifika pale ukiwa na story nakwambia nyamaza kwanza.
Yes.
Unaitwa nani?
Hey.
Una 1 2 3. Ndio. Haya niambie uko nataka kuniambia.
Yes.
Ah, naona ndo hayo hayo.
Ah.
Sema amina.
Amina.
Mungu ana njia yake ya kumhudumia kila mmoja.
Ipo.
Kila madhabahu ina misingi yake na njia yake ya ufanyaji kazi.
Ipo. Amina.
Kila mtumishi ana agano lake na Mungu.
Yes.
Sema amina.
Analo. Amina.
Kuna mtumishi mwingine aliambiwa hubiri, ukishamaliza kuhubiri waambie watu waende na amani ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Mwambie waende.
Mwingine aliambiwa wafundishe, ukishawafundisha kazi yako inaishia pale.
Hey. Ndio. Yes. Imeisha hapo.
Mwingine aliambiwa watabirie, ukishawatabiria kazi yao imeishia hapo.
Hey. Ndio. Ndio. Imeisha.
Sisi tuliambiwa hii ni hospitali. Mtu akiingia mgonjwa namna hii, akijichovya kwenye mahali hapa, anatoka akiwa mzima kwa jina la Yesu.
Aha. Ndio. Hey. Ah, yes.
Sema amina.
Amina.
Sisi tuna jeuri ya kimungu.
Wow.
Wakitengeneza kifo, wakisema anakufa, kuna mwamba anainuka anasema nataka nizumu.
Hey. Anakufa. Hey, hey.
Akisha zumu namna hii anasema hakuna kufa hapa.
Hakuna kufa hapa.
Kifo kinapigwa pembeni.
Kinageuzwa. Yeah.
Sema amina. Sema tena amina.
Amina.
Kila mauti ambayo imeelekezwa kwako na ulimwengu wa giza, ile mauti warudie wenyewe kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio.
Na kumbuka, kuna mauti za aina hizi.
Ndio. Hey, mbili.
Kuna mauti ya kufa kweli wewe, lakini kuna mauti ya kiuchumi au mauti ya maendeleo.
Ndio. Yes. Amina. Yes.
Adui anaweza akatupia mauti, lakini akatupia kwenye biashara yako, na biashara yako ikafa pale pale.
Amen. Oh my Lord.
Biashara yako ikanini?
Ikafa.
Ikafa pale pale.
Yes.
Inuka mahali ulipo.
Yes.
Bwana Mungu alimwambia Ezekieli, mwanadamu, Tabiri juu ya mifupa hii mikavu, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ndio. Asante Bwana.
Nami nataka nitabirie maisha watu hapa.
Ndiyo Bwana.
Yule aliyefunga baraka zako, aliyefunga neema yako, ile makufuri aliyofunga baraka zako, na uchumi wako ulipofungwa, ndoa yako ilipofungwa, kazi yako ilipofungwa, inaenda kufunguka sasa hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Ndiyo.
Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa.
Yes.
Oh, tutembelee,
Yes.
tutembelee.
Asante Bwana.
Yesu, niko hapa, nitembelee. Mikono yako juu kabisa. Nitembelee,
Nitembelee Bwana.
nitembelee Yesu. Yesu, niko hapa, nitembelee. Yeah, nitembelee, nitembelee, nitembelee. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa. Nitembelee, oh, nitembelee, Yahweh, nitembelee. Ndani ya mwezi wa saba nitembelee. Nitembelee. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa. Inua tu mikono yako juu. Kwenye kazi yangu nitembelee Yahweh. Nitembelee. Wewe ni Mungu mwenye nguvu Yahweh. Oh, nitembelee. Yesu, niko hapa. Niko hapa. Nitembelee. Kwenye familia yangu nitembelee Yahweh, nitembelee. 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 Wewe niko hapa. Yesu, niko hapa. Imba tu kwa imani. Oh, usinipite, usinipite, usinipite. Yesu, niko hapa. Niko hapa. Usinipite. Usinipite. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa. Usinipite. Usinipite. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa. Inua tu mikono yako juu namna hii. Kuna vitu umeona haviwezekani kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna vitu umeona haviwezekani. Unatamani kufika sehemu fulani, lakini haufiki pale.
Yes.
Inua tu mikono yako juu. Badilisha maneno ya wimbo haya.
Yes.
Maneno ya wimbo huu kuwa ni maombi yako.
Ndiyo.
Yes, Lord.
Yes.
Usinipite, usinipite Yahweh. Yesu, niko hapa, usinipite, usinipite, usinipite. Yesu, niko hapa, usinipite, usinipite Yahweh.
Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Funga macho yako hadi kule nyuma, mikono yenu juu kabisa, funga macho yako. Kila viumbe vya kichawi vilivyokamata maisha ya watu,
Ndio.
kila viumbe ambavyo vimekamata maisha ya watu, kila uchawi uliokamata maisha ya watu, roho za umaskini, roho za madeni, ondoka, ondoka, Anafanya kazi muda mrefu, lakini haoni mafanikio.
Ndio. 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 Ondoka. Ondoka. Yes. Ndio.
Kila anachoshika kinaharibika, kila anachoshika kinaharibika,
Yes.
kila aina ya shida ambayo amewekea, mwachie, mwachie, mwachie.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Vikosi pabaya vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka.
Yes. Vinaondoka. Tayari. Yes.
Wewe pepo mchafu, msaidie dada, msaidie.
Ndio. Watumishi mko.
Wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, achia, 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 achia.
Yes. Ndio. Achia. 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 Yes. Ndio.
Eneo lote ili moto umetanda,
Moto.
moto umetanda, moto umetanda, moto umetanda, moto umetanda.
Yes. Yes. Yes.
Yale majoka yanayotembea kwa mabinti, yale majoka yanayotembea kwa mabinti, sasa hivi ninapoongea, mwachilie, mwachilie, msaidie mtoto, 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 yes.
Yote. Yote. Ndio. Yes. Mwachilie. Yes.
Roho za umaskini zinaanza kupigwa, roho za madeni, msaidie, msaidie jamani, mwambie mwende mapema.
Zote. Zinapigwa. Zote.
Kila aina ya ugonjwa, roho za madeni, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, Viumbe vya kichawi, wewe giza, umaskini, laana, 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 inaachia, inaachia, inaachia.
Yes. Zote. Achia. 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 Ndio. Ewe giza. Yes. Laana. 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 Inaachia. Inaachia. Inaachia.
Shoti inatembea hapa.
Inatembea.
Yeyote aliyekamata maisha ya watu, yeyote aliyefunga mikono ya watu, yeyote aliyefunga maendeleo ya watu, wanaachia, wanaachia, Piga sasa hivi, piga sasa hivi, piga sasa hivi, Walete huku mbele sasa hivi.
Ndio. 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 Wanaachia. Pigwa. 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 Yes.
Ninapiga shoti, ninapiga shoti, ninapiga shoti, ninapiga shoti.
Shoti. Shoti. Shoti.
Mikono ya watu iliyokamatwa, yes.
Shoti.
Ninapiga shoti, mikono ya watu iliyokamatwa, mikono ya watu.
Shoti.
Wewe inua tu mikono yako juu namna hii. Anga lote limezungukwa na damu ya Yesu.
Yes.
Anga lote limezungukwa na damu ya Yesu.
Damu ya
Anga lote limezungukwa na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Anga lote limezungukwa na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Anga lote limezungukwa na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Utasikia mikono inapata shoti.
Ndio.
Mikono inapata shoti.
Inapigwa shoti.
Wewe pepo.
Inapigwa.
Majini chuma ulete.
Inapigwa.
Majini chuma ulete.
Ndio.
Yanaanza kuondoka.
Yanaondoka.
Yanaanza kuondoka.
Yanaondoka.
Mikono iliyokamatwa.
Shoti.
Mikono iliyokamatwa. Mikono iliyokamatwa. Mikono iliyokamatwa. Sasa hivi.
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 Achia maisha yake. Achia. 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 Unaanza kusikia nguvu zinaisha kwenye mwili wako.
Yes.
Unaanza kusikia nguvu zinaisha kwenye mwili wako.
Nguvu zinaisha.
Sasa hivi.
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 Yeyote aliyefunga maisha yako.
Yeyote.
Yeyote aliyefunga maisha yako.
Yeyote.
Yeyote aliyefunga maisha yako.
Yeyote.
Naomba mumchukue kule mwishoni mweke hapa mbele. Yes. Inua tu mikono yako juu namna hii. Chochote ambacho umeandaliwa.
Ndio.
Chochote ambacho umeandaliwa.
Ndio.
Chochote ambacho umetengenezewa.
Chochote.
Zile shida.
Yes.
Ulizowekewa.
Zote.
Zile shida ulizowekewa.
Zote. Yes.
Zinalipuliwa.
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 Zinalipuka.
Zinalipuliwa.
Zinalipuliwa.
Achia maisha yake.
Achia.
Achia maisha yake. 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 Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Achia maisha yake. Peleka kule mbele.
Ndio.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Achia maisha yake. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Majoka.
Yanapigwa.
Majoka.
Yanapigwa.
Majoka.
Yanapigwa.
Majoka.
Yanapigwa.
Majoka.
Yanapigwa.
Piga kelele ondoke. Waka moto sasa hivi.
Moto. Yes.
Peleka kule mbele. Ufalme wa giza unaachia.
Unaachia.
Nguvu za giza zinaondoka.
Yes.
Nguvu za giza zinaondoka. Zinaondoka. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Peleka kule mbele sasa hivi.
Sasa hivi.
Kila uchawi unaondoka.
Unapigwa. Unaondoka.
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 Maroho machafu.
Yanapigwa.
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 Chomoka.
Chomoka.
Chomoka. Chomoka. Chomoka. Chomoka. Chomoka. Chomoka. Ile laana ya umaskini.
Inapigwa. Inaondoka.
Ile laana Inaondoka.
Inaondoka. Inaondoka.
Inaondoka.
Inaondoka.
Waka moto. Waka moto. Waka watoto wake.
Waka moto.
Waka moto. Sasa hivi. Waka moto. Sasa hivi. Waka moto. Sasa hivi. Achia. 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 Sasa hivi. Lipuka. Lipuka. Lipuka uende.
Lipuka uende.
Peleka kule mbele. Sasa hivi. Sasa hivi. Vikosi vya nguvu za giza.
Inapigwa.
Mwachie. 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 Upako unatembea hapa.
Ndio.
Upako unatembea hapa.
Ndio.
Upako, kila shida inaachia.
Inaachia.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Yale mavazi uliyomvalisha.
Yanavuliwa.
Yale mavazi uliyomvalisha.
Yanavuliwa.
Yale mavazi uliyomvalisha.
Yanavuliwa.
Yale mavazi uliyomvalisha.
Yanavuliwa.
Yale mavazi uliyomvalisha. Yale mavazi uliyomvalisha.
Yanavuliwa.
Chomoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Achia.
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 Chomoka sasa hivi. Giza ambalo amembebesha. Giza ambalo amebebesha.
Inaondoka.
Giza ambalo amebebesha.
Inaondoka.
Giza ambalo amebebesha.
Inaondoka.
Giza ambalo amebebesha.
Inamwachia.
Inang'oka.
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 Ule utawala wa nguvu za giza.
Unaondoka. Unaondoka.
Ule utawala wa kichawi.
Unaondoka. Unaondoka.
Peleka kule mbele. Na mtu akienda pale mbele asitoke.
Yes.
Mtu akienda pale mbele asitoke.
Yes.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kuna upako unasaidia watu hapa.
Ndio.
Kila giza la kichawi.
Ndio.
Giza la kichawi.
Ndio.
Giza la kichawi.
Ndio.
Ondoka.
Ondoka.
Achia maisha yako.
Achia.
Kila utawala wa nguvu za giza Chomoka.
Ndio. Unaharibiwa. Ondoka.
Chomoka.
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 Sasa hivi.
Sasa hivi.
Piga shoti. Piga shoti. Sasa hivi. Kama sasa hivi. Waka moto.
Moto. Moto. Moto.
Kutoka jina la Yesu. Achia. Jina la Yesu. Sasa hivi. Ule utawala wa maroho machafu. Utawala wa maroho machafu. Roho za maskini. Roho za maskini. Roho za maskini. Zinaondoka. Zinaondoka. Achia. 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 Potea sasa hivi. Mapepo alipomwona Yesu alipiga kelele. Bwana mkubwa, tuna nini nawe? Tuna nini nawe?
Ndio.
Kila utawala wa nguvu za giza utawala wa nguvu za giza Utawala wa nguvu za giza Kwenye biashara zake Utawala wa maskini Kwenye biashara zake Kwenye biashara zake Mwachie.
Unapigwa. Unavunjwa. Unaharibiwa. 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 Mwachie.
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 Sasa hivi.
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 Achia.
Sasa hivi.
Achia.
Sasa hivi.
Achia.
Sasa hivi.
Achia.
Sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Viumbe Madhabahu Madhabahu za giza Madhabahu za giza Madhabahu za giza Vunjika.
Inapigwa. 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 Vunja.
Vijana wako wapi? Madhabahu za giza Madhabahu za giza Kama tako madhabahu za giza Zinavunjika.
Vunja. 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 Vunja.
Zinavunjika.
Vunja.
Zile madhabahu Zile madhabahu peleka kule mbele zile madhabahu za giza sasa hivi.
Zinavunjika. Yes.
Kila madhabahu.
Yes.
Kila madhabahu. Kila madhabahu. Kila madhabahu. Madhabahu. Ule muunganiko na mizimu. Ule muunganiko na mizimu. Potea.
Yes.
Potea.
Yes.
Potea. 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 Kila kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maroho machafu.
Yes.
Maroho machafu yanaharibiwa. Maroho machafu. Kila uchawi uliomlisha, kila uchawi uliomlisha unaondoka, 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 unaondoka. Zile madhabahu za kutoka Mbeya zile madhabahu za kutoka Mbeya Vunjika, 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 peleka kule mbele.
Zinaharibiwa. Zinaondoka. Zinavunjwa. Zinavunjwa. Vunjika. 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 Vunjika.
Sasa hivi,
Sasa hivi.
sasa hivi, sasa hivi, Maroho ya kukataliwa, maroho ya kukataliwa Nyenyua, lete mbele huku.
Sasa hivi. Sasa hivi. Yanapigwa. Yanaondoka.
Maroho ya kukataliwa, maroho ya kukataliwa, maroho ya kukataliwa, Mwachie, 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 waka moto, chomoka.
Yanaondoka. Yanapigwa. Yanaondoka. Yanaondoka. Achia. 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 Achia.
Jina la Yesu. Ondoka na mwili Ondoka na mwili.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Ondoka na mwili.
Sasa hivi.
Ondoka na mwili.
Ondoka.
Ondoka na mwili. Ondoka na mwili.
Ondoka.
Ondoka na mwili.
Ondoka.
Chomoka.
Chomoka.
Jina la Yesu. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sogea, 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 sogea. Sogea. Ninapoongea
Ndio.
lile giza ambalo umemwekea mbele yake Linachanika, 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 Yale makaburi ya Singida Makaburi ya Singida Ninaiona Singida, naiona Singida.
Linaondoka. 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 Linachanika. Linachanwa. Yanachanwa. Yanachanwa.
Mwinue, nina shida paji la uso, nyota zake zilizofungwa, nyota zake zilizofungwa, funguka, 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 funguka. Ninakupiga shoti, ninapiga radi kwenye makaburi mlikomzika, potea. Kila siku haki zake za msingi anazikosa.
Yes.
Potea, Haki zake za msingi anazikosa.
Potea.
Pokea moto.
Yes.
Pokea moto.
Yes.
Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Waka moto kwa jina la Yesu. Hii mikono.
Yes.
Ninapiga shoti. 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 Potea.
Potea.
Potea. Potea.
Potea.
Kupitia mikono hii.
Yes.
Waka moto, peleka kule mbele.
Ndio.
Peleka kule mbele.
Yes.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Ina mikono kwa juu. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Zile nyota mlizomfungulia fungu la mateso.
Zinarejea. Yes.
Fungu la mateso. Fungu la mateso. Fungu la mateso. Ninapoongea nalichana. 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 Lile vazi la kuteseka. Vunjika.
Yes.
Vunjika.
Yes.
Namtoa kwenye fungu la kukosa.
Yes.
Namtoa kule.
Yes.
Namtoa kule.
Yes.
Namtoa kule.
Yes.
Namtoa kule. Namtoa kule.
Yes.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mateso yanaishia hapa. Mateso yanaishia hapa.
Yes.
Mateso yanaishia hapa.
Yanaishia hapa.
Mateso yanaishia hapa.
Yanaishia hapa.
Chochote mlichomfungia inafunguka kwa jina la Yesu.
Yanaishia hapa. Yes.
Zile haki ambazo alistahili kuzipata, haki alizostahili kuzipata, haki alizostahili kuzipata Sasa hivi, Rejesha, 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 kwa jina la Yesu.
Zinarejea. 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 Sasa hivi. Rejesha. Rejesha. Rejesha.
Ile haki ya kwenye uchumi,
Yes.
uchumi ambao umekuwa ni mgumu, uchumi ambao umekuwa ni mgumu, Sasa hivi zile kamba, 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 madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya uharibifu Sasa hivi,
Yes. Yes. Unafunguliwa. Zinavunjwa. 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 Zinaharibiwa. Sasa hivi.
Kila madhabahu inaondoka, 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 madhabahu inavunjika, Jina la Yesu.
Zinaharibiwa. Inaondoka. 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 Inavunjwa. Inavunjwa.
Chochote ambacho mmemwekea, iwe ni roho za magonjwa, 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 potea sasa hivi.
Yes. Yes.
Jina la Yesu. Ile mitego mliyomtegea pale nyumbani kwake, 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 Funguka sasa hivi, Funguka kwa jina la Yesu.
Inateguliwa. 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 Inateguka. Inateguka. Ndio.
Roho ya kupoza, Roho ya kupoza viungo vilivyokakamaa, anapona kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes.
Anapona kwa jina la Yesu.
Anapona.
Anapona kwa jina la Yesu. Anapona kwa jina la Yesu.
Anapona.
Anapona sasa hivi.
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 Anapona.
Jina la Yesu. Yes. Funguka sasa hivi.
Sasa hivi.
Funguka sasa hivi.
Sasa hivi.
Jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa. Na nyie mliokaa hapo mbele, inua mikono yenu juu.
Nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu Yawe, lina nguvu jina lako Bwana. Sema tena, lina nguvu. Lina nguvu jina lako Bwana. Lina nguvu. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Bwana. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Bwana. Milele nikae uweponi mwako. Inua mikono yako juu. Nikae